J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Karibu kwenye kijiwe cha magazeti, tukiangaza vichwa vya habari mbalimbali katika meza ya magazeti. Magazeti ni mengi sana, lakini leo Mei 18 gazeti Mwanaspoti ukurasa wa mbele na wa nyuma nitakusogezea vichwa vya habari na habari kamili utazikamata kupitia gazeti husika siku hii ya leo. Kama kawaida, utaratibu wetu kwenye vijiwe vya magazeti, mara nyingi tunasoma vichwa vya habari, lakini pia tunafanya mahojiano, kile ambacho wadau wa soka, mashabiki, wanachama, vilabu hapa nyumbani wanakitathmini kuhusu vilabu vyao. Ikiwa ligi kuu Tanzania bara inaelekea ukingoni, takriban timu zote 16 zimeshakwisha cheza michezo 17 17. Kuna timu nyingine zimetangulia zikiwa zina michezo 18. Lakini kikubwa zaidi tunaona michezo 28, lakini tunaona kikubwa zaidi katika gazeti Mwanaspoti siku hii leo, kichwa cha habari kikubwa sana, tetesi za usajili kutoka Young Africans, Simba Sports Club pia, na tunaona pia ligi ya Uingereza, na tunaona ratiba ikiwa siku ya leo Jumamosi pamoja na siku ya kesho Jumapili. Young Africans inasema kwamba Yanga yaitisha Simba, Yanga yaitisha Simba. Kivipi Yanga yaitisha Simba? Lakini kunaonekana hapa inasema kwamba Inonga amebakiza mkataba wa mwaka mmoja, Simba klabu inayohusishwa naye ikiwa ni FAR Rabat. Klabu ambayo inahusishwa naye ikiwa ni FAR Rabat. Inonga amebakiza mkataba mwaka mmoja Simba, klabu inahusishwa naye ni FAR Rabat. Lakini kivipi Yanga inaitisha Simba? Ukurasa wa pili una habari kamili. Ihefu Yanga ni kesho Jumapili, itakuwa saa 9:30 alasiri katika kombe la CRDB Bank Federation Cup maarufu kama FA, zamani ilikuwa ikiitwa Azam Sports Federation Cup. Lakini pia tunaona hapo mabosi wahaha mchezo wa 2-1 watajwa. Mabosi wahaha mchezo wa 2-1 watajwa. Ni habari ambayo inaendelea hapo kwenye kichwa cha habari kuhusu Yanga yaitisha Simba. Lakini pia RIP Nahodha Stars miaka 20 kitandani. RIP Nahodha Stars miaka 20 kitandani, ukurasa wa 13. Ni habari ambazo jana zilikuwa ni kubwa sana. Tuliona jana alipumzishwa katika nyumba yake ya milele pale mkoa wa Morogoro. Lakini pia habari inasema kwamba vita ya mabingwa ligi ya England ikiingia siku ya mwisho. Vita ya mabingwa ligi ya England ikiingia siku ya mwisho, yoyote anabeba. Tunaona Arsenal hapo, Everton, Man City, West Ham. Man City West Ham itakuwa ni jioni saa 12, lakini pia tunaona pale Emirates itakuwa ni saa 12 pia jioni. Bonge la mechi leo ligi kuu ya Uingereza, hii sio ya kukosa. Lakini ukurasa wa mbele una habari chache zaidi na promo zikiwa za hadithi mbalimbali. Tunaona pia Bundesliga, Bayern Munich leo Bayer Leverkusen leo akiwa na kichapa. La ukurasa wa nyuma gazeti Mwanaspoti siku ya leo anasema asifukuzwe, asifukuzwe ni nani? Kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti ukurasa wa burudani na michezo nyuma imeandika kwamba asifukuzwe kikosi cha Manchester United, picha kubwa ikiwa inaonekana, bila shaka ni kocha wa Manchester United. Hii ndio gazeti Mwanaspoti leo, vichwa vya habari vichache sana vikiwa vinaangaza Mei 18, 2024. Lakini kwenye magazeti yako mengi sana. Kuna gazeti Nipashe ambapo ukurasa wa nyuma habari na michezo na burudani nitakupatia vichwa vya habari vya michezo na burudani. Gazeti Habari Leo, magazeti ni mengi sana, lakini pia bila kusahau magazeti ya vilabu Msimbazi, Jangwani, yote pia ikiwa na habari, na tukiona tetesi ndio kitu ambacho kinasambaa hivi sasa, tetesi ambazo zinamhusisha mchezaji kutoka DRC Congo, Young Africans kutua pale, mchezaji ambaye anacheza klabu ya TP Mazembe Philippe Kinzumbi ambaye anahusishwa, jana tuliona katika vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali. Lakini pia tunaona Yanga, upande wa Simba Sports Club Henock Inonga Baka anahusishwa na FAR Rabat, ni tetesi za muda mrefu sana. Kwa hiyo mwendelezo wake upo katika magazeti, na tunapozungumzia tetesi ni taarifa ambazo bado hazijathibitishwa na klabu au muhusika. Kwa hiyo ni taarifa za kuhisiwa au taarifa za kusemekana, lakini unakuwa na asilimia 50 kwa 50, yawezekana zikawa ni kweli au zikawa ni taarifa tu za uvumi. Katika dirisha la kubwa, kubwa la usajili Tunaona zinakuwa mara kadhaa zinatokea, hata dirisha dogo pia la usajili mara kadhaa huwa zinatokea. Kwa hiyo info nyingi tutakuwa tunakuletea hapa, lakini pia wadau wetu kwenye vijiwe vya magazeti nini ambacho wanaongea zaidi. Endelea kuwa nasi, lakini subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, itakuwa ni vizuri sana. Hapa tuko mitaa ya Mbagala, lakini ifahamu kwamba udhamini mkubwa sana tunapewa na Mo Tiles Agent, wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia wanajihusisha na vifaa vingine vya ujenzi kama rangi za nyumba, gypsum board na vifaa vingine vingi, masinki kwa ajili ya kunawia mikono, masinki kwa ajili ya vyooni, kila kitu kinapatikana. Ofisi yao inapatikana Vikindu Center mkabala na kwa Boss Boss, lakini pia wana ofisi nyingine ambayo inapatikana Kigamboni Chekechea, njia ya kuelekea Mbagala Vikunai Mgeni Nani, njia kubwa kabisa pale barabarani wanapatikana. Wapate kwenye Instagram kwa jina la @MoTilesAgent. Pia unaweza kuwatembelea ofisini kwao leo. Mo Tiles Agent, the house of tiles. Mimi naenda kupiga story na wadau wa soka hivi sasa, tuone nini kile ambacho wanacho cha kuongelea kuhusu vilabu vyao, nikimaanisha upande wa Simba na upande wa Young Africans.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.